Kajiado Kaskazini. Serikali ya kaunti hiyo ikisaidiwa na serikali ya kitaifa imeanzisha kukarabati shule za zamani kwa kujenga upya madarasa. Ujenzi wa madarasa ya ziada unaendelea katika shule 14 za eneo la Ole Kasasi. Mbunge wa Kajiado Kaskazini Onesmus Ngogoyo amesema mradi huo umefadhiliwa kwa shilingi milioni 20 kupitia hazina ya maendeleo ya maeneo bunge NGCDF.
So we've added one more school, so it's a public school. Ilikuwa mashule 14, sasa Kajiado North tuko na mashule 15 za serikali kuanzia Ngong kufika mpaka hapa Ongata Rongai. Na niseme tumepiga hatua kubwa kwa sababu wakaji wa area hii wametupatia support. Hii ardhi ni ya serikali, it is owned by the county government, na wametupatia tuweze kujenga. Na licha ya hiyo tumepata hata an interim board, watu ambao wataweza kusimamia na tuweze kuendelea na kufanya kazi.
Hapo mbeleni ilikuwa ni Ole Kasasi Primary, na sasa hii shule itasaidia sana kwa sababu watoto kule ni wengi sana, watoto zaidi ya 120 kwa darasa moja, na mwalimu mmoja hawezi kuattend 120. Kwa hivyo kama walikuwa 120, 60 wakuwe hapa, 60 wakuwe pande ile. So tunashukuru sana kwa hiyo maendeleo imekuja. Mheshimiwa Ngogoyo abarikiwe sana.
Na tuko na furaha sana. Unajua wakati wa siasa tulizunguka na tukapea wananchi promises mingi, na ni vizuri na tuko na furaha sana kuona zinatimia.